Pole sana.
Wote peane pole wote.
Sawa sawa. Shikamoo mzee.
Asante, marahaba bwana.
Sawa. Nikupe pole kwa mara ya pili.
Asante, nashukuru.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Pengine unaweza ukiwa kama rafiki wa mzee Pembe, unaweza ukatuelezea ni nini kilitokea, alikuwa akisumbuliwa na nini hadi umauti wake ulipofika?
Pembe alifikia hatua kwa yeye ni mtu mzima kabisa, kwa maana na lakini ni masuala ya afya tu kawaida. Yeye alipata shida ya pressure. Kwa ilitokea dharura masuala ya pressure, ndio ikaanza shida taratibu. Kwa kanajitibia, naona ni kawaida, kwa sababu mtu mzima yote nakuta masuala kama ya hii inakuwepo kawaida tu. Kwa tulijua ni kawaida tu. Lakini hatimaye nimeenda baadaye tena nikamchenjie kashuka, baadaye tena ikachenji kapanda. Hatimaye juzi ile kazidiwa kuletewa hospitali jana mchana ile kufikia saa 10. Kwa ni mazingira kawaida tu. Kwa na swala la pressure halina cha kusema mpaka iweje, kwa inaweza kutumia sana wakati wowote
Sasa ulibahatika kuwa naye hospitalini kipindi ambacho yeye alikuwa akiumwa?
Yes, mpaka anatuaga niko naye na akiwa na familia yake tuko wote, mpaka anaaga tuko wote
Okay. Mpaka dakika ya mwisho.
mpaka dakika ya mwisho. Anaondoka tuko wote, anaaga, anahangaika na madaktari mpaka anaondoka tuko wote. Kwa mimi, mkewe na mwanawe.
Sawa. Pengine wakati yuko hospitalini, pengine labda ni maneno gani ya mwisho ambayo aliyaongea kwenu ambayo pengine yataendelea kubaki kwenye vichwa na mioyo yenu?
Akiwa hospitalini hajaongea jambo lolote, mazingira yake hayakuruhusu hata kuongea lolote. Alikuwa si unajua pressure ilivyokuja, ilikuja ilizidi kiwango kidogo, kwa hata ile kurelax akaongea. Hapana, nisiwe muongo, hajaongea. Alikuwa hana ile kuongea na madaktari hawakuruhusu kumdisturb, kumsogelea kwa kumuuliza lolote. Labda kumsogelea kwa ajili ya kumsaidia kwa namna yote, lakini sio kumhoji.
Sawa. Wewe ni umekuwa rafiki ama ndugu kabisa wa mzee Pembe enzi za uhai wake, pengine utaendelea kumkumbuka kwa lipi?
Ni swali gumu sana yani. Nikisema kwa lipi siwezi kuchagua. Mkono wangu ukikatika nitaukumbuka kwa lipi?
Utaendelea kukumbuka.
Mguu wangu ukikatika ukiniuliza nitaukumbuka kwa lipi? Mimi yule alikuwa ni rafiki, ilikuwa urafiki, lakini tulivuka hicho. Tulivuka kwenye urafiki, tuliondoka. Tulienda kwenye ndugu, tuliondoka. Tukaondoka kwenye ndugu tukaja kama mapacha. Unanielewa mpaka hapo? Kwenye undugu tukaondoka tukaja kwenye kiwango cha mapacha. Umenielewa? Nafikiri nikishasema hilo utanielewa. Mpaka familia yote inanielewa hivyo na imetuchukulia hivyo. Unaona?
Sawa. Pengine enzi za uhai wake unatamani vijana waenzi mambo yake kwa namna gani? Kwa sababu nimetoka kuongea na mzee Mambo Mchungu, ameelezea sifa zake kwamba alikuwa mpole, mwenye kujiamini, akaongelea vitu vingi sana. Pengine kwa upande wako wewe ambaye ndio alikuwa rafiki yako kabisa, pacha wako, pengine unatamani vijana ni yapi wayachukue ya mzee Pembe?
Ni sawa, unajua mtu mzima unakuwa umepitia mambo mengi. Ndio maana mtu mzima anakuambia kijana usifanye hiki, au mtoto usifanye hiki. Sio kwamba ni kwa hisia zake, alishajua madhara, alishapita huko. Kwa mfano Pembe nimesema yupo Dar es Salaam hii zaidi ya miaka 50. Utoto wake na utu uzima wake mpaka naondoka yupo Dar es Salaam. Lakini asilimia kubwa walijua kweli ni mwanakijiji labda na lungu lake, kumbe ni mtoto wa mjini, ameyajua yote. Huwezi ukamdanganya ukafanya jambo la kiuni la nini ambalo alijua. Kwa maana kwamba vijana hasa wa kizazi hiki Wakongo wanaita doze doze, kwa Waswahili wanaambia taratibu. Unaona, haraka haraka kwa lolote ukitaka kwenye kazi zetu, ukitaka jambo lolote, maendeleo, jambo lolote, taratibu taratibu. Yani usiwe na haraka ya mafanikio, usiwe na haraka ya kuropoka, usiwe, yani kila kitu kinasiwe na kiasi. Kwa yeye alikuwa msanii anayejijua, mimi ni msanii, niishije? Maana kupata usanii ni gharama sana, lakini hakuna gharama kubwa kuutunza usanii. Yani hapo ndio kwenye shida. Unaweza ukaipata kazi, ni gharama kweli kupata ajira au kazi au kupata mtaji, kutunza ule mtaji ndio kwenye shida. Ndio pale vijana wengi wanapata shida. Kwa mfano mfanyabiashara kukaa pale pale sasa, ku maintain ile hali ya biashara, ku maintain hali ya nani ya kile ulicho nacho sasa, ulichokuwa unakitafuta. Sasa ndio hapo Pembe alikuwa ni mtu mzima anajitambua, anajua nyuma yake, anajua mbele yake. Unaona, ndio maana yupo miaka na miaka ni msanii. Huwezi ukaniambia siku fulani ulisikia jambo baya kwake. Kwa alikuwa anajielewa, atakufurahisha, lakini huku ni baba mwenye heshima zake, mtaani ni asiye na gomvi na mtu, unaona. Ila alikuwa ni mtu wa kujiamini. Usije ukacheza faro zako za ovyo ovyo, sasa yeye atakwambia. Yeye atakwambia ukweli kabisa, yani bora ukasirike, lakini yeye anaonyesha. Ndivyo tulivyo tuseme wote, hata kama ni mtu mzima yoyote kwa ukweli yuko hivyo. Kumbe ubaya atakwambia wewe si kijana, kama ni hapa unaenda sawa, atakwambia bana hongera, lakini hapa usifanye hivi. Lakini vijana hamko hivyo. Huwa mara nyingi mnataka ku overtake hata popote, mpaka mnaishia kwenye mavungu ya malori ya nini, kwa sababu ya haraka.
Sawa, niliwahi kubahatika kuzungumza naye, aliniambia kwamba yeye anakufahamu nyumbani kwenu, na alisema wewe hadi ni kama ukweni kwake pia unakufahamu, tushawahi kufika wote. Pengine ilikuweje sasa wewe ukapafahamu ukweni kwao, lakini pia na yeye akakufahamu ukweni kwao? Naona ni urafiki ambao umevuka zaidi.
Kwani mwanzo nimekuambiaje?
Ndugu
Hapana, nikasema tukua ndugu, tukua marafiki, ikaenda ndugu, ikavuka ndugu, tukawa kama mapacha. Kwanza sasa pacha wako utaacha wapi usipajue?
kote
Ndio maana kwa kila jambo tukua, sio sanaa tu, tulifika sehemu, ndio maana alipajua mpaka kijijini kwetu wapi, kila simdanganyi kitu. Anajua pande zetu huku, anajua kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzima mwenzangu ambaye tunaweza kubadilishana mawazo yoyote kwa wema, kwa kushauriana. Tulikuwa ndio mtu wangu wa karibu, unaona. Nikupe mfano, ni kama boda boda na matairi yake. Kwa hapa limeng'oka tairi moja. Sasa binadamu anunuliki, hakuna spare. Umenielewa? Kwa lazima kama ulikuwa unakata kona kwenda huku, na mimi nilikuwa naenda si tairi la pili. Na mimi nikikata kwenda huku ni hivyo hivyo, ndio maana tulikuwa najuana. Kumbuka ni miaka ya kutosha. Tumeelewana miaka karibu, wehesabu kuanzia 21,
kuanzia miaka 21
2021.
2021. Hapana, sio 2021.
Rasmi, yani ile rasmi.
21 ni juzi, labda 2001.
Nimekosea, ni juzi. Tayari kichwa kimeingia virus.
Pole mzee wangu.
2000, nimesema na 21.
Na moja. Sawa, pengine ili la mwisho mzee wangu, mmefanya vitu vingi sana kama marafiki, mmeshiriki katika movie pamoja, mmechekesha na mmefanya show za pamoja na mmeishi kama ndugu. Pengine ni jambo gani ambalo alishawahi kukufanyia enzi za uhai wake ukasema ili utaendelea kulikumbuka? Ni lipi? Moja tu, tuchagulie moja tu ambalo pengine unatamani kushare na sisi.
Hapana. Ambalo nilikuwa na labda la msingi kupita yote ni kwamba halikuwa nikipata itilafu kidogo labda ya kuumwa, haikuwa chezi mbali na mimi. Tukiwa humo safarini wapi, alikuwa ni mtu ambaye unajua kuna ile kwamba da mimi tukiwa na huyu huwezi kufanya kazi tena peke yako.
Wakati jamii ile inajua leo wamekuja wana Pembe na Senga. Kwa mimi Pembe akipata hitilafu akaumwa, nilikuwa navurugwa. Unafanya kile jitihada hata kwa gharama zako kuhakikisha mwenzako afya irudi. Kwa kama naye ni mimi nimefanya hilo, nimepatikana na shida hiyo, alikuwa anachanganyikiwa na vurugu, anapambana mpaka hakikishe niko salama. Yaani hilo ndio tukua kwamba kweli hapa alikuwa mtu, sio mtu mwingine naumwa na anakupa tu pole afu anaenda na mambo yake. Yeye alikuwa na mambo yote yanasimama. Kama ni usingizi anaamka kila wakati, bwana vipi? Kwa kujaliana, si kwa ajili yetu peke yetu, mpaka kifamilia. Mpaka kifamilia, yani akija akisikia shida kwangu
Na mimi nikisikia kwake hivyo ndio tulivyofikia hatua hiyo. Sikia tu na marafiki ungaunga, sio kisipasipoti kutoka moyoni kabisa.
sio
Tuseme hiyo basi kwa sababu ya kuongea, kwa sababu katuacha hapana, mimi jamii anaonyesha hivyo kile walichokuwa nakiona kilivyokuwa ni zaidi walichokuwa nakiona. Kwa wale walikuwa wanatuona pia tunagombana na kugombana, wanatuona tunagombana, lakini tulikuwa kikazi.